Wao wanafanya ile warm up kabla ya kuingia kwa ajili ya kumaliza mchezo, na mwalimu wao wa viungo yuko pale anawapangia koni, wanamalizia ile na tayari ameshamaliza ile warm up, na Abdalla Seseme ndio mchezaji wa mwisho kumaliza warm up, naye anarudi uwanjani kwenda kuchukua nafasi zao. Young Africans wameshaingia goli lao upande wa kusini, wanapeana mawaidha namna gani ambavyo wanaweza kukabili mchezo kwa dakika 45 zilizosalia, ikiwa na kumbukumbu mbaya msimu uliopita walitolewa katika hatua ya nusu fainali na Lipuli kutoka kule Iringa. Msimu huu kila kitu wanataka kukifanya ukizingatia katika ligi huko tayari Simba Sports Club wameshajihakikishia nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa kutokana na kuchukua ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara VPL, na hii ndio nafasi pekee ya wao kuwakilisha katika michuano ya kimataifa. Kwa hiyo dakika 45 hizi ni za kipekee, ni za kihistoria kwao kuvuka hapa kuingia katika hatua ya nusu fainali. Kwa upande wa Kagera Sugar, na wao watakuwa wanatafuta historia ya kipekee, washinde hapa waingie hatua inayofuata, ikiwa msimu uliopita walitolewa katika hatua kama hii dhidi ya Azam FC. Narudisha kijiti hiki kwa Idi Salum Kidelea kwa ajili ya masimulizi ya ngwe hii ya dakika 45 za kipindi cha pili.
Kwa uchambuzi maridhawa kweli kweli kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza ambapo Kagera Sugar bado kinaongoza kwa bao moja na timu zote mbili zimeshuka tayari pale dimbani kumalizia dakika 45 za kipindi cha pili. Tayari Kagera wakiwa na uongozi wa bao 1-0, bao ambalo limefungwa katika dakika 20 na Awesu Awesu. Kipindi hiki cha pili Yanga akiwa anatoa mashambulizi kutoka upande wa kusini na kupeleka kaskazini ambako lango la Kagera Sugar ndiko liliko, na Kagera Sugar wakitoa mashambulizi upande wa kaskazini kupeleka upande wa kusini. Anapigwa mpira pale kwenda kucheza kule Hassan Siaka anacheza na Saidi Kipao, mlinda mlango wa Kagera. Wanacheza mpira pale Jafar Mohamed anaondosha mpira pale, bado ana control Jafar Mohamed anacheza mpira pale kumtafuta huku. Anaanguka chini pale, mwamuzi anasema hiyo ni foul. Anaanguka pale chini, mwamuzi anasema hiyo ni foul. Kuelekezwa lango la timu ya Kagera Sugar. Shaka ni Dita Mchimbu ule. Wanapiga mpira pale katika lango la timu ya Kagera huku. Haya, kwenda kucheza mpira pale sasa Maita Gereza anacheza kule David Luhende anakwenda mpira pale sasa David Luhende anakontrol mpira pale na katikati Seseme. Abdallah Seseme anacheza ndivyo sivyo, foul kuelekezwa lango la timu ya Yanga. Wanapiga mpira pale bado na Awesu nafasi na kwenda poteza mpira pale. Unakwenda nje, anapoteza mpira pale Kevin Kongo Sabato. Anapoteza mpira pale. Mkono tano kwa kweli. Kuna mabadiliko hapa kwenye kikosi cha timu ya Yanga. Kwenda kuambia nani anaingia, anakwenda kucheza mpira mwisho Ngasa anaweka mpira pale ndani, anakontrol mpira pale sasa uko nani? Dita Mchimbe anaweka pembeni kwa Deus Kaseko kwa Jafar Mohamed anagonga kichwa mpira pale, ondosha kwa Hassan Isako, anapita mpira pale. Unakwenda kwa David Luhende. Ana control mpira pale Awesu. Anaweka pasi imefika kwa Seseme ana control mpira pale kwa pembeni.